Mwanamume mwenye umri wa miaka 25 na mwanawe wa mwaka mmoja na nusu wamelazimika kukesha kwa kibaridi cha usiku baada ya mkewe kuchoma nyumba yao katika kijiji cha Emaondo, eneo bunge la Butere, kufuatia mzozo wa kimapenzi.
Nikakutana na mke wangu ambaye alikuwa anakimbia. Nikamuuliza what's the problem about nyumbani, akaniuliza ati nimechoma tu nguo zangu na mimi sitaki kuishi naye, anaenda nyumbani. Nikamwambia turudi nyumbani juu hiyo moto inatoka nyumbani. Niende nione umechoma nguo gani. Nilipofika nyumbani nikapata ni nyumba yangu inaungua na nikaweza kumruhusu aende, halafu tujue ile next ambayo tutawaka.
Sasa ilikuwa akaniambia ati hiyo nyumba kuchomeka ni Indeche alikuwa na msichana mwingine ambapo alikuja naye hapa akaonyesha nani, akaonyesha mwenye anakaanga hapo kwa hiyo nyumba.
Inaarifiwa kuwa mwanamke huyu alighadhabishwa na hatua za mumewe Samuel Indeche kufika nyumbani na mpango wake wa kando aliyenuia kumwoa, na pindi walipoondoka mkewe aliteketeza nyumba na kutoweka.
Ni venye nilikuwa na msichana but aliambiwa ni mke wangu ambaye nataka kuoa wa pili, then hakuwa mke wangu, na story ikatoka Bukura ikamfikia. After hiyo jioni kufika nikapata nyumba, nikaambiwa kwa njia nyumba imechomeka, na kwa nyumba yangu nikapata imechomeka kweli nilipofika karibu.
Kulingana na Francis Taabu ambaye ni babake Indeche na nyanyake Paulina Mwai, Indeche atalazimika kulala chini ya mti na mwanawe kulingana na mila kwa siku 3 kabla ya kuruhusiwa kuingia kwa nyumba yoyote.
Ninalala kwa mti ambaye ni pale kwa mti, nimeambiwa na wazee nitaweza kulala pale kwa siku 3, na kwa hiyo mti nimelala kutokea jana nyumba yangu ikiungua, so that leo bado naendelea kulala pale, jioni ikifika ndalala pale.
Kulingana na utamaduni walisema Indeche hawezi lala kwa nyumba. Sasa yeye analala kwa mti huko nje. Walisema anaweza lala huko siku 3. Ndio sasa hawezi tembelea, anaweza ingia kwa nyumba ingine alale. Amesema akiingia kwa nyumba kama pato ako na hiyo vitu, inaonekana kama tuko na watoto wengine hapo wanaweza fariki.
Polisi wanamsaka mshukiwa aliyetoweka baada ya kutekeleza kitendo hicho. Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.